Mimi namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Najua Watanzania wengi wakiniangalia tu hivi kwenye TV au kwenye vyombo vya habari wanakuwa washanifahamu, lakini pia napenda kuwatambulisha mimi Karim Mandonga Mtukazi, niko hapa, nimepata ubalozi discount, wakawa wakijua kabisa kwamba ubalozi wangu mimi sitaufanyia masiara na nitakuwa na nidhamu nao kiasi kikubwa sana, kwa sababu najua kwenye maisha siku zote binadamu yote anayofeli ni yule binadamu asiyojitambua. Ili uonekane na wanadamu umejitambua, iweje ufanyeje ili uonekane umejitambua? Mimi Mandonga Mtukazi ninachotambua cha kwanza ni nidhamu. Wanasema nidhamu ikianzia nyumbani kwenu, ukamheshimu baba yako, mama yako, ukamheshimu mkeo, ukaheshimu wanao, naamini hata mtu utamuona nje utaendelea kumheshimu sana. Kwa hiyo tukawa tukijua kabisa kwenye nafasi ya maisha, nidhamu ni jambo kubwa sana kwenye maisha yako. Na nidhamu sio kitu gani? Nidhamu kuondokana na makundi ya kiuniuni. Mara umeonekana umelala baa, unakunywa bia baa, umeonekana huko nchanganyikeni madisco, huko yani ni vitu vya tofauti tofauti, kisa kukutwa na kashfa fulani ambayo kashfa ile inakuhusu na wewe ukionekana. Mimi naamini kabisa hata Mungu pia hapendi vitu hivyo. Kwa hiyo Watanzania wengi, ili tufanikiwe na ili tubadilishe maisha yetu hapa tulipo, tuwe na nidhamu. Nidhamu inamkaribisha busara. Busara haiwezi kutangulia kabla nidhamu, ila nidhamu inamkamilisha busara. Mimi naamini kabisa. Kwa hiyo kama sasa hivi Mandonga Mtukazi, kikubwa kinachonilinda ni nidhamu yangu. Kwa hiyo naamini busara zitakuwa nyingi na zitanifuata nyingi kulingana na mimi nidhamu niliyokuwa nayo.
Hili tumelifanya kwa makusudi, tukiamini kwamba litaleta changamoto kwa kampuni zingine za kizalendo kuwasaidia wanamichezo wetu. Kampuni yetu inaamini katika michezo na elimu kwamba haya ni mambo mawili muhimu sana kwa vijana wetu na kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo sisi tunaamini michezo ya aina tatu. La kwanza ni football, ya pili ni ndondi, ya tatu ni riadha. Mantiki yake ni kwamba michezo ilete changamoto katika maendeleo ya vijana wetu.